Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante. Ni kwa ajili ya ibada ambayo tumefanya mbele zako, mfalme wa ajabu ishiye milele, imekuwa manukato mbele zako, mfalme wa ajabu ishiye milele. Tukiwa katika hema lako Mwenyezi Mungu ishiye milele, tunakushukuru, tunasema ni asante. Kwa maana Bwana tumeingia katika hema lako, mfalme wa ajabu ishiye milele, tukitoka katika maeneo tofauti, mfalme wa ajabu ishiye milele, lakini Bwana ni kwa ajili ya umoja na uhusiano wako, mfalme wa ajabu ishiye milele, tunakuabudu, tunasema ni asante mfalme. Enenda Bwana ukanyoshe mkono wako Bwana, ni kwa ajili ya kila mpendwa aliyoko katika hema lako, mfalme wa ajabu ishiye milele. Kila mmoja amepasa sauti yake, mfalme wa ajabu, na kunena hitaji lake mbele zako, mfalme wa ajabu ishiye milele. Enenda Bwana ukakutane na haja ya kila mmoja, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama mfalme wa ajabu ishiye milele. Iwapo kuna wale ambao wameingia katika hema lako, mfalme wa ajabu ishiye milele, enenda Bwana ukawapanguze machozi yao, mfalme wa ajabu ishiye milele. Bwana tunakuhitaji zaidi na zaidi, mfalme wa ajabu ishiye milele, kwa maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mfalme wa ajabu ishiye milele. Mungu uliye mfalme wa ajabu ishiye milele, uliyezifanya mbingu na nchi, mfalme wa ajabu ishiye milele. Katika hiyo neema yako ambayo umetupa, mfalme wa ajabu ishiye milele, tunaposoma maandiko yako matakatifu tunaona ya kwamba uliponya watu 10 ambao walikuwa na ukoma, mfalme wa ajabu ishiye milele, na mmoja wao akarudi na kusema, Mungu Baba, hakika umetenda, mfalme wa ajabu ishiye milele. Wacha Bwana tukitoka katika hema lako, mfalme wa ajabu ishiye milele, kila mmoja Bwana akasema ya kwamba hakika amekutana na Bwana, amekutana na Mungu wetu, mfalme wa ajabu ishiye milele. Asante Jehova Mungu, kwa maana umesikia maombi yetu, mfalme wa ajabu ishiye milele. Ikiwepo mfalme wa ajabu katika hema lako, kunao wanaokulilia, mfalme wa ajabu ishiye milele, ni kwa ajili ya afya, ni kwa ajili ya maisha yao, mfalme wa ajabu ishiye milele. Uponyaji wacha ukawe ndani yao katika jina lako takatifu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama mfalme. Wale ambao wamelazwa katika mahospitali, mfalme wa ajabu ishiye milele, tunaomba Bwana uponyaji wako ukawafikie katika jina lako takatifu, kwa maana unatuambia la kwamba tutawawekelea mikono walio Mungu Baba ambao ni wagonjwa na hakika watapona. Ila tu Bwana tunatuma neno la uponyaji katika jina lako takatifu. Enenda Bwana ukawafikie kwa njia zako za kipekee. Asante Bwana, kwa maana wewe ni Mungu unayesikia na unayejibu, mfalme wa ajabu ishiye milele. Wale ambao Mungu Baba wamepoteza wapendwa wao, mfalme wa ajabu ishiye milele, enenda Bwana ukawape faraja itokao kwako, kwa maana wastahili sifa. Asante Jehova Mungu, kwa maana tumeingia katika hema lako, mfalme wa ajabu ishiye milele. Wacha saka ambazo tutakazoenda na kuzitoa, mfalme wa ajabu, zikanene ni kwa ajili ya maisha yetu, mfalme wa ajabu ishiye milele. Enenda Bwana ukatutangulie kwa kila namna yoyote, mfalme wa ajabu ishiye milele. Hata mnenaji wa siku ya leo Bwana, ambaye Mungu Baba umemtia mafuta ni kwa ajili ya kunena ujumbe wako, wasia wako, enenda Bwana ukazidi na kumtia nguvu katika jina lako takatifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those trespass against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thy is the kingdom, the power, the glory, forever and ever. Amen.